A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Tukiwa katika mwendelezo wa somo letu la mantwiq, leo tutasoma kitu kimoja kinachoitwa taqsimul qadhiyati shartiyati, kugawa qadhiya shartiya ila almuttasila wal munfasila, kwenda kuwa katika muttasila na munfasila. Alqadhiyatu shartiyatu nawani, qadhiya shartiya inagawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza qadhiya shartiya imma muttasila, imma inaweza ikawa ni muttasil au imma munfasila, au imma inaweza ikawa ni munfasil. Okay. Alqadhiyatu shartiya almuttasila, qadhiyatu shartiya muttasila ndio ipi? Huwa ma aujabat talazuma baina tarafaini, ni ile ambayo imewajibisha atalazumu, talazumu kule kuwafikiana kati ya sehemu zake mbili za kadhia. Mfano, idha tala'at ash-shamsu fannaharu mawjudu, jua linapochomoza basi mchana unakuwepo. Fanajidu talazuma baina alqadhiyataini, hapa tunakuta kuna mshikamano au mahusiano kati ya kadhia mbili hizi. Haithu, ambapo anna nahara murtabitu biwujudi shamsi, huu mchana huu umehusishwa moja kwa moja na kuwepo kwa jua. Wasamainahu alqadhiya, na tumeita qadhiya liannahu yahtamilu sidqa walkidhba, kwa sababu yenyewe inakusanya ukweli na uongo. Wa shartiyata, na tumeita shartiya lianna fiha adatu sharti, kwa sababu kuna adatu sharti. Wa muallafu min qadhiyataini, na yenyewe imeundika kutokana na kadhia mbili ambazo ni nini? Hamlataini, ambazo ni hamlataini, hamla mbili, hamlia mbili. Wasamainahu, na tumeita kadhia hiyo muttasila lianna baina muqaddam wa tari, kwa sababu kati ya muqaddam na ile tari talazumu, kuna kulazimiana. Tushasema muqaddam ni nini na tari ni nini huko nyuma. Lianna fihi mulazamatu, kwa sababu ndani yake kuna mulazama baina tulu'i shamsi, kati ya kuchomoza lile jua, wanahari, na kuingia kwa mchana. Bimaana yashtami wujudu nahari ma tulu'i shamsi, ule mchana unakusanyika pamoja na kupatikana kwa jua. Tuko sawa eh? Okay. Alqadhiyatu shartiyya almunfasila, qadhiya shartiyya munfasila ndio ipi? Ma aujaba tanafura baina tarafaini, ni ile ambayo yenyewe inawajibisha kule kukataana kati ya sehemu zake mbili. Mithlu aladadu sahihu, idadi sahihi, imma zauju wa imma fardu, imma zauju imma fardu. Hapa hawezi mtu kukwambia mimi nina idadi. Vipi idadi gani? Akasema mtu akasema bwana, mimi nina zauju na imma fardu, yani mimi nina namba ambazo tasa na pia nina namba ambayo shufa. Ni vigumu. Unakuwaje na namba tasa na wakati huo ni namba shufa? Yani ukiangalia kati ya zauju ambayo ni shufa wa fardi ambayo ni tasa, vitu viwili hivi havikusanyiki sehemu moja. Tuko sawa sawa eh? Fanajidu, tunakuta baina zauji wal fardi tanafura, kuna kukatana, wal inada ay la yajtamiani. Fanajidu farqa, tunakuta kuna tofauti shasia kubwa baina muqaddami wa tali, kati ya yule muqaddam na tali. Fa hadhihi alqadhiyatu, qadhiya namna hii ni shartiyatu tena munfasila al-inadiya. Twende sasa. Aqsamu alqadhiyati shartiyati almuttasila, vigawanyo vya qadhiya shartiya ambazo ni muttasila. Tanqasimu alqadhiyatu shartiyya almuttasila ila qismaini, qadhiya shartiya ambayo ni muttasila inagawanyika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza qadhiyatu shartiya almuttasila alluzumia, na kuna ambayo qadhiyatu shartiya almuttasila alittifaqiya. Ndio ipi? Alluzumia wa huwa an yujada talazumu baina tarafaini, ni kule kuwepo mahusiano kati ya zile sehemu zake mbili za qadhiya, au huwa allati hukima fiha bisidqi tari, au ile ambayo imehukumiwa kwa kule kusema kweli ile tari, ala takdiri sidqi almuqaddami, kwa makadirio ya kusema kweli yule muqaddam. Mithlu idha tala'at ash-shamsu, jua linapochomoza, fannaharu mawjudu, basi mchana ndo unakuwepo.
Fahadhi alqadiyatu, qadhiya hii muallafa, imeundika baina muqaddam wa tali. Muqaddamu huwa alillatu, ndio sababu, watali na tali, huwa almalulu, ndio kilichosababishwa kuwepo kwa sababu ya uwepo wa yule nani? Muqaddam. Okay. Anasema Sheikh, aqsamu alqadiyati shartiyya almunfasila, vigawanyo vya qadhiya shartiya ambayo ni munfasila. Tanqasimu alqadiyatu shartiyya almunfasila ila qismaini. Qadhiya shartiya ambayo ni munfasila inagawanyika sehemu kuu mbili kabisa. Sehemu ya kwanza ittifaqiya, lakini sehemu ya pili al-inadiya. Tusome ittifaqiya ni nini? Al-ittifaqiya hiya allati, ni kadhia ambayo hukima fiha bisidqi tali ala taqdiri sidqi al-muqaddam, yenyewe inahukumiwa kwa kule kusema kweli ile tali kwa makadirio ya kusema kweli yule muqaddam, tena la li alaqati tujibu bidhalika, bila ya kuwepo mahusiano yote yanayowajibisha hilo. Ndio vipi? Mbona tujaelewa? Kwa mfano mtu anakwambia hivi, kullama bada'tu darsa fi jami al-ma'muri, kila nilipoanzisha darsa katika msikiti wa Jamii Maamuri, taakhara ba'dhu talaba, baadhi ya wanafunzi walichelewa. Bainahuma ittisalu dhaifu, kati ya huku kuchelewa na kuanzisha darsa lako unakuta kuna itifaki lakini ni dhaifu. Yani mumkin taati yauma wajadta kulla talaba hadhar mubakira, yani unaweza ukaja siku moja ukakuta wanafunzi wote wamehudhuria kwa wakati. Kwa maana hiyo kadhia ya namna hii au itifaqia ya namna hii, tunasema kadhia ya namna hii inakuwa itifaki ambayo ittifaqiya tunaita ittifaqiya. Tuko sawa sawa eh? Al-inadia sasa, inadia ma kana baina tarfaini fiha tanafi, ni kadhia ambayo kati ya zile sehemu zake mbili kuna kukataana, fil ittifaq, katika kuafikiana. Ittifaq yenyewe la haqiqi. Mithlu imma an yujada fil jami'ati Dr. Umar wa imma Dr. Muharram, imma chuoni leo akawapo Dr. Umar au Dr. Muharram. Idh, kwani kad yattafiku ala adami alhudhuri kilahuma, kwani kuna uwezekano wa kutokuhudhuria katika hicho chuo wote madaktari wawili, akaja daktari mwingine, pengine akaja Taha huko. Fahadhi alqadhiyata tunasema al-inadia. Au in kana al-insanu natiqu falhimaru nahiku, mtu anakuletea mifano yake, ikiwa mwanadamu anafikiria basi punda naye anabweka bweka tu. Kwa mfano kadhia namna hii tunasema inadia, maana yake hakuna talazumu kati ya viwili hivyo. Okay. Asualu sasa, baini nawa hadhihi alqadhiya, bainisha aina ya hii kadhia. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Tuambie hii ni kadhia hii ya namna gani hapa? Tuko sawa eh? Naona tutaishia hapo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.